Tuko na afisa kutoka Jeshi la Zimamoto mkoa wa Tabora, Koplo Stefano Kombo, ambaye tunazungumza mengi ambayo yanahusu Jeshi la Zimamoto. Kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, unaweza ukashiriki nasi kwa kututumia ujumbe wako mfupi ama kutupigia simu kupitia nambari ya simu 0746112235. Hapo tuma ujumbe wako mfupi, lakini pia nambari ya kupiga simu ni 0782611178. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Saa 4 kamili ndio tamati ya mjadala, lakini pia tamati ya kipindi hiki cha Amka na Taa Bora. Karibu sana msikilizaji, twende sambamba mpaka hapo ambapo nitakuwa na kwambia ama nitakuwa na kuaga hapa. Endelea kuwa nasi, endelea kuisikiliza Taa Bora FM kupitia masafa ya 91.3 Radio Taa Bora FM, lakini pia kupitia online ambao ni kupitia kiunganishi cha Zeno FM ambapo tunapatikana popote ambapo wewe upo msikilizaji, unaweza ukatupata huko nje ya mkoa wa Tabora pia unaweza ukatupata kupitia online kwa Zeno, andika Taa Bora FM utatupata huko vyema kabisa. Na sasa moja kwa moja mada yetu inahusu majukumu mazima ya Jeshi la Zimamoto, lakini pia tukiangazia sababu ambazo zinapelekea mpaka sasa hivi kuwepo na malalamiko kwamba pindi majanga ya moto yanapotokea basi jeshi ama kwenye kituo husika wanachelewa kufika kwenye tukio husika. Kiufupi ni kwamba wananchi wanasema bwana, Jeshi la Zimamoto wazee wa kuchelewa sana. Koplo Kombo, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana, asante sana Faustin.
Bwana, tuanze kwa kutazama kwanza majukumu ya Jeshi la Zimamoto.
Ndio, asante sana Mr. Faustin. Majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tuna majukumu mengi, lakini jukumu la kwanza ni kuzima moto. Hilo ni jukumu mama la kila siku. Lakini jukumu la pili ni kufanya maokozi na maopozi, inawezekana pia nikawa ni kila siku. Lakini jukumu la tatu tunasema ni kusoma au usomaji wa ramani na kushauri. Zile ramani tunapozisoma tukaangalia kama kunakuwa na changamoto, tunashauri namna gani ramani ziwe. Lakini jukumu lingine mama ni utoaji wa elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Hiyo ni kwamba kasa kutoa elimu kuna njia nyingi, lakini kuna moja wapo ni kama hii ya media, tunatoa elimu. Lakini njia ya pili tunatumia mitandao ya kijamii, lakini njia ya tatu ni kufika sehemu husika uso kwa uso, ana kwa ana. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo tunatumia kutoa elimu, lakini njia nyingine ya nne ni vipeperushi. Unaandika vipeperushi wakati unakwenda kutoa elimu, basi unaacha kwa watu waendelee kuvisoma kadiri watakavyoelewa.
Jeshi la Zimamoto na jukumu la usomaji wa ramani vinahusiana vipi?
Ndio. Aha. Tunasoma ramani kwa sababu moja ni kujua swala zima la usalama wa jengo. Kwa mfano mwepesi ni kwamba unatotea jengo, unataka kujenga shule. Sasa lile jengo vipimo vyako kila kitu kiko sawa, lakini unaweza kuenda ukawa uelewi milango ifungukie wapi, madirisha yako yaweje, ukubwa na mahitaji ya jengo lako viko sawa. Unakuwa na mlango wa kwako, yani standard, mlango standard wa kawaida tunazungumzia ni sentimita 80 mpaka sentimita 90, lakini kwenye mlango ambao utahusisha watu wengi, maana yake mlango wako unatakiwa uwe mlango miwili, kufungua inakutana huku utafunguka, wanaita wenyewe double door, mnasema hivyo kwa lugha ya kigeni. Maana yake uwe na kuanzia sentimita 120 mpaka 150, kwamba inapotokea tukio iwe rahisi kwa watu kujiokoa kutoka kwenye jengo lile. Lakini milango kufungukia nje, cha kushauri kwa milango yako ifungukie nje, kwa sababu mlango kufungukia ndani, wewe wakati wa kusukuma ni ngumu, hatuwezi kusukuma mlango ambao unafungukia ndani, ila ni rahisi kuegemea mlango uliofungukia nje ukaanguka. Ndio maana ukiona kwenye bawaba za milango mara nyingi bawaba za ndani maana yake zinafungukia wapi? Ndani. Lakini bawaba za nje zinafungukia nje. Mkiuzidi nguvu, uwezekano mlango kuanguka ni mkubwa kuliko ukiwa ndani. Ndio maana watu wengi utasikia umefia ndani, umefia kwenye mlango.
eneo za majukwaa, kwenye sehemu za public. Kwa hiyo maana tunasema ramani zipite kushauri nini kifanyike. Unakuta kuna madirisha, mfano tukienda leo kwa watu, unakuta kuna nyumba ina madirisha, lakini madirisha yale yana vioo, lakini bado yana grill. Sasa unajiuliza, ikitokea tukio la moto, huyu mtu anapita wapi? Hakuna, kwa sababu dirisha hili limeshafungwa na nondo, lina patibaa. Yaani hakuna sehemu ya kupita. Labda kuna sehemu ya dirisha la dharura, hakuna. Kwa hiyo tunashauri pia uache dirisha la dharura ambao wewe ikitokea una uwezo wa kupitia pale. Lakini kwenye mlango wewe unakuta kuna mlango, kuna geti. Na geti unakuta mlango una kitasa cha kwanza, cha pili, cha tatu. Geti lina komeo, komeo, komeo. Kwa kujumlisha makomeo vitasa viko sita au vitasa viko sita na komeo ziko sita. Kwa hiyo kwa hesabu hiyo maana yake unaona ikitokea tukio ndani kujiokoa wewe ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu ufungue kufuli la kwanza au komeo la kwanza, la pili, la tatu. Utoke tena kwenye geti la kwanza, la pili, la tatu. Ni ngumu. Ndio maana nasema ramani zipite, tushauriane nini cha kufanya kwenye majengo yetu.
Huwa naona kwenye kuta labda ajali ya gari la ukiachana hizi sijui nyumba imeungua nani, unakuta kwenye ajali ya gari labda magari yamegongana, lakini unakuta zimamoto wako pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wasiwasi wenu ni kwamba labda gari na magari yale yanaweza yakalipuka ama moto unaweza ukatokea pale, ama huwa ni ipi ambapo watu wengi huwa wanatarajia kwamba pale nategemea zaidi, kwa sababu pale labda gari labda ilikuwa imebeba abiria ama kulikuwa na action yote ambayo inahusisha watu pale, kwamba tegemea zaidi watu wa kuwaona watu wa kwanza labda ni wale madaktari, sio kwenda kusaidia wale watu, lakini watu wa kwanza ambao huwa wanaonekana pale ni jeshi la zimamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nyie kwenye ajali zile huwa mnahisi ni moto unaweza ukalipuka pale ama ni nini?
Asante sana. Ninarudi kwenye majukumu namba 2 ambayo nimeyatamka. Jukumu la kwanza ni kuzima moto. Jukumu la pili ni kufanya maokozi na maopozi. Sasa jukumu la pili ndio linaanza, ukiangalia nembo yetu imeandikwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sisi cha kwanza pale tunakwenda kuokoa. Na bahati nzuri sana unapokuwa mzima moto, manake first aid ni lazima usome. Yaani tunapokwenda kwenye mafunzo ya awali, manake huduma ya kwanza ni lazima, ni sehemu ya mtaala wa jeshi.
Ile kama ulikimbia zile kemia na nini zile utoboi.
Sasa kemia itaingia, lakini tunasema huduma ya kwanza ni tunasema namna gani ya kumhudumia au kumhendo mgonjwa. Ana mvunjiko, je, mvunjiko ule namna gani ya kumbeba kumweka kwenye stretcher, kwenye machela nasema. Au je, huyu mtu kaumia, huduma gani ya kwanza anatakiwa apewe? Kwa sababu mtu mwingine anavunjika, anaumia, anawezekana ukamhudumia pale pale akarudi nyumbani asiende hospitali. Lakini issue ya pili ni kwamba inawezekana inawezekana tumegongana kukatokea changamoto ambayo inawezekana baada ya kuokoa, lakini tukio la moto inawezekana ikatokea muda ule ule. Kwa hiyo vitu viwili wakati mmoja vinaweza vikatokea. Kwa hiyo lengo la kwenda pale, cha kwanza kabisa ni kufanya maokozi. Ndio kwa muda ule ndio tukio la kwanza. Lakini kuna wakati mwingine gari inaweza kugongana ikaleta hitilafu ya moto. Kwa hiyo utafanya maokozi huku unazima moto kwa wakati mmoja.
Na msikilizaji, huyo ni Koplo Stefano Kombo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo tukifahamu mengi ambayo yanaendeshwa ambayo pia yanafanyika pale katika Jeshi la Zimamoto mkoa wa Tabora. Tuko naye hapa tunazungumza mpaka hapo saa 4 kamili za asubuhi, lakini kwa ambao unatusikiliza una nafasi ya kuweza kupiga simu kupitia nambari ya simu 07 42 07 82 61 11 78. Hapo piga simu tuweze kuzungumza. Kama una chochote cha kuweza kumuuliza, basi una nafasi ya kuweza kumuuliza vyema kabisa. Lakini pia kama una nafasi pia unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi, nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tunazungumza mengi ambayo yanahusu jeshi la zimamoto na uokoaji kwa mkoa wa Tabora, lakini pia inawezekana ikawa ni general hii kwa nani yote, kwa sababu nafikiri majukumu yote ni yanafanana, haijalishi wewe ulipo sijui Morogoro sijui wapi, popote pale, kama ni jeshi la zimamoto majukumu ni yale yale.
Yanafanana. Hapana. Yale yale.
Turejee sasa kwenye majukumu yenu haya ya kuzima moto, sio?
Ndio. Ndio.
Jukumu lenu mama ambalo ni tunasema linatambulisha taasisi kuzima, jeshi la zimamoto na uokoaji.
Na uokoaji. Wengi wanasema wanaisha tu jeshi la zimamoto. Basi wote tunaishia hapo.
Tunaishia hapo kwenye jeshi la zimamoto, sio?
Moto. Ndio.
Kuna malalamiko mengi ambayo huwa yanatokea.
Ndio.
Moja kati ya malalamiko ni kwamba hata kama moto ukiwaka nyumba yako unaunguliwa na imepata hitilafu kidogo inaungua, ukiwapigia simu jeshi la zimamoto wao watakwambia utawapa eneo kwamba ni eneo fulani, lakini hawawezi kufika kwa wakati, na hata kama wakifika ishu nzima inabakia kwenye maji, gari lao lile linakuwa halina maji.
Ndio. Ndio.
Ama kuna sababu nyingine wanakupa taarifa kwamba bwana, gari letu halina maji sasa hivi, tunaenda kujaza ndo tuje tuzime moto.
Tuzime moto.
Hii ni ina ukweli kiasi gani, na kwa nini huwa inatokea hivyo kwamba pengine moto umewaka labda ni nusu saa ambayo imepita na nyinyi mnachukua muda kufika kwenye eneo? Kuna shida gani hapo?
Nishukuru sana, lakini kabla sijajibu moja kwa moja niongeze jukumu lingine ambalo tunasema ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto. Kwa sasa naenda kwenye swali lako, maswali yako nafikiri yako sehemu mbili, upande wa kuchelewa na upande wa maji, si ndio? Sasa nianze na moja la kuchelewa kwenye matukio likoje? Ndugu Faustini, kuna vitu viko vinne kama sio vitatu. Cha kwanza, na wananchi waelewe hili. Cha kwanza ni muda wa kutokea tukio la moto. Na wewe pia uiweke kichwani kamuda tukio la moto.
Muda wa kutokea hapa niwe naandika kabisa muda.
Kwa hiyo tuanze kuona picha halisi jinsi inavyokuwa. Cha kwanza kabisa ni muda wa kutokea tukio la moto. Mimi sijui imetokea tukio sehemu gani, wala nani anatokea tukio la moto, lakini nimekaa pale standby kwamba itokea tukio la moto niende. Kwa hiyo muda wa kutokea tukio la moto ni saa moja, labda tuseme saa moja kamili ya muda wowote, iwe jioni au asubuhi. Lakini la pili ni muda wa kutoa taarifa la tukio. Uone picha inavyo sasa, tuone namna gani inakuwa. Baada ya kutokea tukio, tunaangalia je, wito wa tukio lenyewe ni muda gani? Lakini sababu nyingine ya tatu, angalia sisi kutoka ofisini sasa kwenda kwenye tukio, muda wa kupokea taarifa na kuondoka kwenda kwenye tukio. Lakini ya mwisho ni muda wa kufika kwenye tukio na kuanza kupambana kwenye tukio. Sasa tunaanzia hapo kwenye moja moja, kwamba saa 1 kamili tokea tukio mtaa wa Ipuli ni moja, lakini ukajikuta mtu akaanza kupambana na kuzima moto yeye kabla kutoa taarifa wapi? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Anakuja kukumbuka au anapita mtu anamwambia mbona hujawapigia, umewapigia zimamoto? Anakuambia hapana, sijawapigia jeshi la zimamoto na uokoaji. Yule mtu ndio anachukua maamuzi. Sasa tunakwenda kwenye kipengele cha pili cha kutoa taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji baada ya tukio kushindwa kufanyaje kulimudu wakati unazima. Sisi tunatoka kwetu mtaa wa Bachu, kata Gongoni, tunaelekea Ipuli kwenye tukio. Sasa na kufika kwenye tukio inategemea hapa katikati kuna nini. Ukija kufika Ipuli, wewe uliokuwa na ushuhuda, uliokuwa pale, tukio limetokea saa 1, mimi nikaja saa 1 na dakika 30 dakika 20. Picha gani unaipata kwanza? Picha ni wewe, sasa wewe Faustine ulikuwa pale.
Kwa
Wewe picha unaipata ni ipi?
ni nyie mmechelewa kwenye tukio.
Kwa nini? Je, ukimuuliza muhusika taarifa kaitoa saa ngapi, atakwambia
Hapana, ile lawama yake lazima ya.
iwepo. Na yeye hawezi kutoa lawama, anayetoa lawama ni yule ambaye aliona moto umeanza, akaamini kwamba bwana taarifa imekuja jeshi la zimamoto na uokoaji. Sisi tukija nusu saa mbele ndio picha inakuja kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji wamechelewa kwenye tukio. Na kutolea mfano mmoja mwepesi sana. Ilitokea tukio Ipuli Majengo muda wa saa 7 usiku. Sisi tukapigiwa simu kwenye saa 8. Je, nani kachelewa? Mtoa taarifa au mzima moto?
Yaani nyie mna tukio ni saa 7 lakini taarifa imekuja saa
Ndio. Saa 8 usiku, na sio mchana, ni saa 8 usiku.
ni saa moja hapo.
Si ndio?
Yawezekana na nyinyi mko nyumbani.
Tuko ofisini sisi, yani sisi tunafanya kazi masaa 24. Yani wewe hata kama ukiweza tunakuruhusu wewe unapita tu pale kwetu usiku. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Kwa ofisini kwetu kuna vitu viwili, kuna administration na operation. Sisi tuko kwenye operation ni masaa 24 na viapo vyetu ni vya masaa 24. Kwa hiyo zimamoto pale hapungukiwi askari hata siku moja. Iwe asubuhi, mchana, jioni, usiku na usiku wa manane na alfajiri tuko pale. Ndio maana nipigwa simu saa 8 usiku tumekwenda Majengo Ipuli. Wakati tunauliza tunakuta vyumba 14. Lakini unakuta vyumba 9 vimeisha, vimeshaungua. Yaani moto umeshasambaa kwenye vile vyumba. Sasa kwa picha kawaida mtu inakuwa kuuliza, anasema kwamba tulianza kupambana na moto wenyewe. Ndio watu wakumbuka wamewapigia zimamoto, ndio tukawapigia simu. Sasa kwa mazingira hayo, manake wakati mwingine sisi hatuchelewi kwenye tukio, ila taarifa inachelewa kufika jeshi la zimamoto na uokoaji. Ndio changamoto iko hapo. Na lingine kutokea pia Ipuli, tumeondoka ofisini, mtu akatoa taarifa kwa wakati kabisa. Nakumbuka ile. Tumeondoka ofisini, tunafika maeneo ya checkline hapo ya kuelekea barabara Kazima, ile kazi tunasema ni Kazima Road tuseme.
Kazima Road.
Tunakutana na treni inapanga behewa.
Hapa katika
Ndio maana yake. Tunakutana na treni
na hauwezi kusema kwamba ondoeni tupite.
tupite. Sawa. Tukasema labda iko huku peke yake, tuzunguke tutokee Bomani, barabara Bomani, tushike tuende katokee kule barabara ya Dar es Salaam mnaita sasa hivi. Kufika pale katikati pia treni hiyo hiyo inapanga behewa tena, inakwenda inarudi, inakwenda inarudi. Tuliamua kwa tukasubiri turudi tuzungukie barabara ya Kiloleni. Tuende tokee Chekreni Kiloleni ndio twende Ipuli. Lakini aliyeko kule hawezi kuamini kwamba kulikuwa na treni inapanga nini behewa, yeye amekuona wewe. Picha yake ni kama umechelewa kwenye nini? Kwenye tukio.
Kwenye tukio.
Kwa hiyo kunakuwa na changamoto zingine ambazo zinapelekea, ambazo ni za lazima, hauwezi kuziepuka kufika kwenye matukio. Lakini mara nyingi sana matukio kupiga simu kwa wakati, tunafika kwa wakati na bila shaka yoyote. Nafikiri hapo kama kuna doubt sawa.
Kwenye moja kati ya vitu ambavyo umevizungumza hapo kwenye taarifa kwamba mtu anachelewa kutoa taarifa kwa wakati kwamba bwana imetokea muda huu, na moja kati ya majukumu ambayo umesema pia hapa ni kwamba mnatoa elimu ya namna gani mtu anaweza akaanza kwa hatua za awali kuzima ule moto.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Vipi kama mtu na yeye alipata hiyo elimu halafu moto umetokea ili na uwezo wa kupambana nao huu, sio?
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Na kwa elimu ambayo nilipatiwa, hauoni kwamba yeye yuko sahihi zaidi, kwa maana ya kwamba alikuwa anapambana kwanza mpaka alipoona kwamba bwana huu sasa hivi mimi siuwezi, ngoja niwaite wataalamu wenyewe waje washughulike.
Sawa. Waje.
Kwa namna moja mimi kuna namna ambavyo namuelewa kwamba alianza kwa sababu ya elimu ambayo alikuwa ameipata kwanza
Ameipata juu ya upambanaji wa moto.
juu ya kuzima, alafu baada ya kuona bwana huu siwezi, akasema niwaite walionipatia elimu.
Ndio. Aha. Hatukatazi kuzima wala kupambana na tukio la moto. Tunachotaka sisi ni kwamba inapotokea tukio la moto pale pale, toa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji. Wakati unapambana, sisi tunakuja. Ndio hiyo. Hatukuzuii kaka Faustini kwamba tukio la moto kwa sababu tupatie elimu. Lakini toa taarifa kwanza. Wakati wewe unapambana, sisi tunakuja ili kama utauweza madhara au na hasara iwe ndogo, sisi tunakuja kufanya backup. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kama una elimu unayo ni vizuri, lakini toa taarifa kwanza, alafu tumia elimu yako sasa kwenye tukio.
Yaani wakati moto umeanza nahitaji kutoa taarifa kwanza, halafu mimi naendelea kupambana huko.
Toa taarifa. Ndio. Ehe. Pambana.
Na if, kuna vitu ambavyo basi nimeushinda ule moto, nimeudhibiti, hamuoni kwamba kwenu nyinyi inakuwa kama hasara fulani?
Tutakuja. Sio hasara, ni wajibu wangu kutimiza na kuhudumia jamii kadiri ya sheria za nchi zinavyotaka. Mfano, nitoe mfano mwepesi. Ulijisikia vibaya ukawa unakwenda hospitalini na pikipiki, si ndio? Wakati unafika hospitalini ukapona, si ndio? Ukarudi wapi? Nyumbani. Ni hasara?
Sio sala.
Ndio maana yake.
Bwana, turudi kwenye ishu ya maji.
Nchi ya ndio. Nchi ya maji sasa tukae vizuri kidogo. Wananchi watuelewe kwamba nchi ya maji ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo kwenye taswira au mawazo ya wananchi. Nchi ya maji kwa mfano, natumia mfano wangu wa mkoa wa Tabora kulingana sababu gari langu, magari yako tofauti, yana ukubwa tofauti kwa ukubwa wa nchi. Tabora tuna gari au tunasema mtambo wa kuzimia moto ambao ni Mercedes Benz, ambayo lita zake za ujazo wa maji ni lita 7,000 net. Lakini kuna tenki dogo la kujaza dawa maalum inaitwa foam kwa sababu ya moto ambayo inasababishwa na mafuta, vimiminika hivyo. Lakini sasa ila tuihesabu ina lita 400 ile dawa. Sasa tutakwenda kwenye hesabu kidogo, tuvumiliane.
Kama ulikimbia darasa basi.
Tuvumiliane kidogo. Tunasema ule mpira wetu wa kuzimia moto yuko aina mbili. Tuna mpira wa kwanza una mita 100 urefu na mwingine wa mita 70 urefu. Lakini mzunguko wake tunasema katika shape ya cylinder unaikuta ukijumlisha inakuwa na sentimita 10 hadi 15 kwenye ile tunasema ni mduara wake.
Kiki mduara ule.
Maana unajua kutumia tukisema unaweza kushangaa tumia lugha ya kigeni ndio mara nyingi ina make sense sana.
Si ndo zile kipenyo na nini?
Ni kipenyo, kipenyo. Sasa kwenye kipenyo kile tunazungumzia ni kwenye 10 15 sentimita. Kuna ile inafanya yenyewe tunasema tunaita branch. Inafana mic, ukiona hivyo ukafikiri mic ya kuzungumzia. Inasema branch. Yenyewe kipenyo chake ni 25 mm. Sasa nataka tuende taratibu ili uone namna gani ambavyo tunasema tuende na nini? Na maji.
Na maji.
Ule mpira wa mita 100 ukijaa, yani kabla hujasukuma kwenda kwenye tukio la moto, unaweza kupoteza pale lita 80 mpaka lita 100.
Yaani ukija wenyewe kabla hujatoa chochote.
Hujatoa chochote kusema tuchukue tu ndoo za maji, tufunge huku tufunge na huku, tuweke ndoo. Sawa?
Lita?
Tunaweza kupata ndoo 5 mpaka ndoo 4 za maji. Sasa ukipiga hesabu kwenye lita 7,000 zimebaki tayari, tushabaki na lita 6,900 zimebaki pale. Sisi tuko sawa, tunaenda vizuri.
Tuko sawa, tuko sawa.
Sasa kuna kitu kinaitwa bar. Nyinyi mnasema pressure. Pressure ndio msukumo wa kuruhusu maji kutoka kwenye gari kwenda kwenye mpira tukazime moto.
Moto.
Sawa? Sasa kuna pressure ya kawaida 1 mpaka 4 ni za kawaida, kwamba sasa pale unaweza ukazima moto wako. Ndio maana watu wanatokea moto na kazi ile ya saa zima tunazima moto, si ndio? Na maji yapo kwenye gari. Ule kwamba umepiga simu kwa wakati, tukafika kwa wakati, tukazima moto huko tumerelax. Kwa sababu moto tushaumudu, hauna shida. Sasa ni pale ambapo ulipambana na tukio la moto ukashindwa, moto umekubali nyumba nzima. Sasa kama vyumba vitano vimekubali, inatulazimu sasa kutumia pressure kubwa, ambapo kwa lugha nyepesi nikisema baa moja ni sawa na pressure 100,000. Sasa pressure 100,000 tunatakiwa tuwe na pressure za baa 8 hadi 9 na kuendelea. Maana yake tuna pressure milioni, tunasema na pressure 800,000 ndio tunazo. Kusukuma maji kwenda kwa mpigo mmoja kwa zile pressure inaweza kutugharimu kwanza ni lita kuanzia lita 600 mpaka lita 1500 kama na 20 na kwa dakika
Moja. Lita 600
600 mpaka lita 1520 na kwa dakika, kwa msukumo huo kwa dakika moja.
kwa dakika moja.
Gari yetu lita ngapi tumesema?
Na lita 7,000
7,000. Tukatoa zile tukabaki na 6,900. Tuache tuachunge kama tumeziunga zinaenda. Jumla ziko lita 7,000. Sasa lita 7,000 tuzigawe kwa dakika hiyo, kwa dakika moja tuende kwenye hizo tu 1,100 na ngapi na 500. Inakulazimu sasa kukuta kwenye ile gari yetu kuzima moto kwa dakika 3. Sawa? Mpaka dakika 6 inawezekana. Sasa ukiweka mpira miwili, maana yake tunawezekana kuzima kwa dakika 3 au dakika 2 na nukta zake, maji kwenye gari yafanyaje? Yameisha.
Anaisha.
Hapo tumekuta tukio ni kubwa kuliko uwezo wa kawaida. Tunaweka mpira miwili. Kwa lugha nyepesi sasa, tuipe tu kwamba sasa 1500 au lita 1000 kwa dakika Moja. Kwa presha kawaida, maana yaani kwa presha kawaida ya wastani kwamba dakika moja lita 1000.
1000 dakika 7 miwili nakuwa ni 3 na nukta tano.
Tuna dakika ngapi? 7. Una mipira mingapi? Dakika ngapi? Nukta tano. Sasa vuta picha, tuko hapa Tabora, tumekuja kuzima moto. Tumekutana na wewe Faustini, sawa? Check line ya Kiloleni hii hapa. Matankini, mnaita matankini. Tunakuja kuzima moto. Au pale ofisini kwetu, pale pale ofisini kwetu, tuko jirani. Tunakuja hapa. Wewe uko mitaa hiyo ya idara ya maji, unakuja kwenye tukio kwa mguu. Kutoka idara ya maji kuja hapa ni dakika ngapi?
Ni 5 6, yes.
5 6. Je, ukule tunaondoka kwenda kwenye maji utasemaje?
Hamna maji.
Ndio jibu jepesi.
Sasa kuna kitu ambacho inawezekana ikawa ni nakuelewa kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba gari ambalo mko nalo nyinyi labda lina lita ambazo ni chache ambazo hazitoshi.
Wala lita sio chache hazitoshi. Lita kutotosha ni aina gani ya tukio? Kwa faida ya wananchi, labda niwaambie kwamba moto una stage zake, hatua zake za kukua. Yaani wewe huwezi kufika hatua kwamba moto ukaanza ukawa mkubwa. Una mchakato wake. Tuna stage ya kwanza, tunasema ni hiyo ndio stage ya kwanza. Moto ni mdogo. Mdogo kabisa, hata ukiamua kuzima kwa maji kwa jagi unazima. Stage ya pili, huwezi kuzima kwa jagi wala kwa ndoo. Huwezi, mpaka gari ya zimamoto ije ndio inaweza kuzima. Stage ya tatu ndio kabisa wewe hata kusogea ndani ya mita 10 usogei. Utakaa yani pembeni ya mita 20, 25. Maana joto lake ni kali na hauna nguo maalum kama za kwetu ambazo tunazo tunavaa zile fire suit kuzimia moto. Lakini ikifika sasa kuna hatua ya 4, nyumba nzima imekamata moto, chumba kizima kimekamata, yani wewe usogei, kama ni nje usogei. Pale sasa ukienda katika hatua kama ile, maana yake maji lazima yatumike kwa haraka zaidi, kwa sababu aina ya tukio, ili moto ule usiende kusambaa kwenye jengo lingine au kwenye rasilimali nyingine.
Kingine.
Lengo tuzuie moto usiwe kwenye jengo lako peke yako, ndio lazima kutumia maji mengi kwa wakati mmoja kwa presha kubwa. Kwa hiyo utoaji wa maji unakuwa ni mwingi, mahitaji ni makubwa. Yaani sema mtu ukiwa una kiu alafu unapewa maji kwenye kizibo,
Shughuli yako unaweza ukalamba hata hicho kizibo chenye.
ndio maana yake chenyewe.
Na msikilizaji, tuko naye hapa Koplo Stefano Kombo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tabora. Hapo unaunganisha unazima moto na kuokoa, ndo majukumu ya linaitwa hivyo.
Ndio
Siseme tu unaishia kwenye kuzima moto.
moto.
Kuna wakati mwingine wanachelewa. Ndio inakuwa hivyo. Tuko naye hapa tunazungumza ishu nzima, sababu ambazo zinapelekea wao ama kuwepo kwa lawama hizi za kwa nini huwa wanachelewa kufika kwenye matukio ya moto, lakini pia kwenye majanga mbalimbali, na hata kama wakifika kwenye matukio ya majanga ya moto, basi unakuta wanatumia muda mchache sana kwenye kuzima moto, wanarudi ili hali bado tukio linaendelea. Amekufahamisha hapo sababu ambazo zinapelekea kuwepo, lakini pia kama una swali unaweza ukatupigia simu kwa sasa. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza kuhusiana na kile ambacho unahitaji zaidi ukifahamu ndani ya kipindi hiki, lakini pia unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi. Nambari ya simu ni 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Ni dakika ya 45, 15 ndio dakika ambazo zimesalia kufika hapo saa 4 kamili ambapo tutakuwa nahitimisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Na tuangazie kitu kingine Koplo Kombo kwenye hii issue ya kwenye uzimaji wenu huu wa moto, pengine kwa kumshauri kabisa, pengine ni mazingira yapi ambayo nyinyi huwa mnatamani zaidi myakute pindi majanga haya yanapotokea?
Ndio.
Ni ishu ya taarifa mapema ama miundombinu hiyo ni rafiki kwenu kuweza kurahisisha kufika kwenye majanga haya ya moto?
Sasa hii hao ni ndugu.
Yaani miundombinu na taarifa hao ni ndugu. Wanaishi pamoja kila siku kwenye kazi yetu. Kutoa taarifa ni jambo la kwanza. Lakini kufika kwenye tukio ni jambo lingine. Unatoa taarifa kwa wakati kabisa. Na kutolea mfano uhai. Tumekwenda Mwinyi. Taarifa imekuja kwa wakati. Lakini tumefika sehemu gari haingii, alafu tukio unaliona. Gari haiendi
Kwamba umefika eneo la tukio kwa wakati.
kwa wakati na taarifa imetoka kwa mteja kwa wakati, lakini ukifika pale huwezi ukaenda kwenye tukio, barabara haipitiki.
Kwa
Unashindwa kufanya kazi kwa utaratibu. Kwa hiyo unaweza kushuhudia nyumba inaungua, unaiona wakati mwingine.
Kwenye mazingira hayo nyinyi labda mnaweza mkapeleka lawama kwa nani? Mteja ama ni kwa nani?
Sio kwa mteja moja kwa moja, ni kwa mipango miji ndio inaweza zikaenda pale, kwa sababu unakuta sehemu watu wamejenga na mtu ukimuuza akwambia hii ramani imeniruhusu kujenga. Ramani yangu imeniruhusu kujenga.
Kujenga.
Sasa unawaza sasa kama ramani imeniruhusu kujenga, mbona hakuna barabara ambayo inaweza barabara ya mita 6 mpaka mita 10, mbona hakuna? Na michoro anasema ipo. Na utaratibu ambao mimi naujua kwenye michoro ni kwamba kila baada ya viwanja viwili, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, kuwe na barabara.
Kwamba kila tuseme ni viwanja viwili, kwamba
Kila baada ya viwanja viwili, kushoto, kulia, mbele na nyuma.
majirani maana wale wawili.
Ndio maana mfano majirani wa Kiswahili, majirani wawili, kwamba kiwanja cha kwanza cha mbele na kiwanja cha nyuma, kiwanja cha kwanza cha pembeni na kiwanja cha pili cha pembeni, vyote zinakuwa vinne.
Cha pili cha nyuma.
Maana yake kaskazini kutakuwa na barabara, kusini kuna barabara, mashariki barabara, na magharibi kunakuwa na barabara. Sasa unavuta picha sasa, yani wakati wanatengeneza huu mchoro ilikuwaje hizi vitu havikuwepo? Kwa nini havikuwepo? Sasa na barabara sehemu zingine unakuta ni sehemu chepechepe, maji yanatuama. Hii gari ikizama, maana yake mji mzima umekosa huduma. Unafanyaje? Kwa mfano ukiwa ndio wewe Faustine unafanyaje?
Kwamba gari imezama, mwanze kuiokoa yenyewe kwanza. Ina maana baada ya hapo mambo ni magumu pia,
Kwa maana yake ile eneo lote kama imetokea tukio kubwa, maana yake nyumba za pale zote zitakuwa kwenye maafa.
kwenye shida.
Tunachokifanya ni nini? Huwa tukosi njia. Tunachokifanya, tunaacha gari yetu pale pale. Tunaunga mipira hizi tukazungumzia hapa, hizi hose, delivery hose. Tunazifunga kwenye gari, tunaziunganisha hata kama zikiwa sita. Sasa ndio ile tunapita kwa Faustine juu ya uzio wa Faustine sasa. Ule mpira upite. Tukitoka kwako tunaomba nyumba nyingine
Ni penyewe upite pale ndo uje kufika mpaka kwenye eneo husika,
upite kwako. Ndio tunazima nini? Moto. Maana yake ni upotevu wa maji ulishapotea. Msukumo wa kufanya kazi kwa ufanisi unapungua. Si nafikiri unaelewa picha inavyokuwa.
kutokana na urefu wa mpira wenyewe.
Wa mpira jinsi ulivyo unapunguza ufanisi na kuharibu maji, kwa sababu maji ukishamaliza kutumia unamwaga, haiendi sehemu nyingine.
Yaani kwenye nani, ngoja kwenye unamwaga, ina maana zile lita 7,000 zile, sio zinatumika kwa tukio moja.
Kwa tukio moja imeisha,
Na kama endapo mkikuta labda mmefanya maokozi na nini, mmezima alafu bado zipo
maji baki, ni lazima ukajaze maji yajae. Yaani sharti ni kwamba huruhusiwi kutoka kwenye tukio umezima moto, hata kama umetumia lita 10 zikajae.
Lazima unaenda kuongeza ama una okay, nikajua labda kwamba unaenda kumwaga tena zile 7,000 unajaza mpya.
Lazima ujaze, kuongeza maji yajae. Sababu yangu ni kwamba ile mpira ambayo umeunganisha, ile mipira, yale maji kwenye mpira huwezi kupeleka kwenye gari tena, unamwaga.
Yale maji ambayo yanabaki. Sasa hapo shughuli yenyewe.
Ndio maana nakwambiaje, katika hesabu ile ya mita ya maji kubaki, kuna maji huwa yanapungua tayari totally. Kwamba ile mpira siko miwili au mitatu, lita 300 hakuna, gari yako unahesabu sasa ina lita 6,700. Kwa sababu yale maji yakishaenda hayarudi tena kwenye gari, tunamwaga maji kwa sababu ya kukunja nini mipira irudi kuwa standby kwa matumizi. Ndio tuzungumza hapo. Kwa hiyo maana yake tunapokuwa naweka mpira mirefu tunapunguza ufanisi wa kazi na kuharibu maji. Ndio maana miundombinu ikiwa rafiki inawezekana. Kwa mfano Ukipata nafasi moja tutembea wote, kuna water hydrant au hydrant point. Ni sehemu maalum ya kuchukulia maji, si ndio? Kwa mfano wilaya
Na kwa hapa kwa inakuwa ni wapi?
hapa ziko sehemu kama 12.
Ni
Moja iko jirani na TMP, pale pale TMP, ukiwa TMP pale pale mkono wa kushoto. Yaani ukivuka tu TMP pale kuna kisima cha maji.
pale ambapo pameandikwa sijui ni nini stationary sijui ni nini.
Ehe, wameandika PH. Sawa, wameandika tu pale PH. Sawa? Na kwa wengine wameandika WH. Kwa hiyo pale ndipo maji yalipo. Na kwa sehemu nyingine ukuta wameandika WP, yani water point. Wengine watakuandikia HP, hydrant point, maalum kwa kuchukulia maji. Lakini msikitini, msikiti wa Ijumaa, upande wa pili unapouza nguo pale.
Msikiti wa Ijumaa.
Pale kuna hydrant yetu imekaa pale. Ukipita kama unarudi mitaa hii garage nilizungumzia hapa tulipo sasa hizi, kwenye hiyo garage. Unasema kwamba ilitokea tu kwenye kwa moto ilitokea muda fulani. Kwa nyuma yake pia kuna hizo zipo. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini ikifika usiku zinafungwa. Inatulazimu kutoka hapo kufuata maji Nyuzi, ndio main point ya Tabora kuchukulia maji.
Sasa kwa nini panafungwa ili hali nyinyi mnafanya kazi masaa 24?
Nafikiri tulishazungumza nao, ilikuwa mfumo ni huo kwamba ikifika jioni zilikuwa maji hayapiti. Lakini wanatuachia sehemu maalum, sehemu ya kuchota maji ipo maalum, iko Nyuzi. Jirani na kambi ya jeshi ya Milambo, kiwanja cha Nyuzi kule.
Kiwanda cha nyuzi kule.
Kule kuna sehemu maalum tunachukulia maji. Hata kama saa 4 usiku tunafika tunachukua maji na kuondoka. Kwa hiyo maana yake maji ni lazima ujaze. Yaani ukishatoka kwenye tukio, yamo ndani nusu kwenye gari au hamna kabisa. Huwezi kupaki gari pale ofisini kama haina maji. Ni kosa. Kabisa, yani ni kosa.
Na msikilizaji, ikiwa ni dakika ya 53, tumebakiwa na muda kidogo sana Koplo Kombo. Pengine kwa ushauri wako kwa wananchi, kwa kumalizia kabisa, ushauri wako kwa wananchi pamoja na mamlaka, maana hapa tumeona mambo ya miundombinu, lakini pia kuna lawama huku kwa wananchi ambao nyinyi wanalitupia jeshi la zimamoto na uokoaji kwamba nyinyi hamtimizi majukumu yenu kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Kuna mazingira ambayo unakuta labda soko limeungua, tulishuhudia hapo majuzi hapo nafikiri mwaka jana Kariakoo pale paliungua, lakini ukiangalia distance ya fire kuja Kariakoo ni fupi sana na watu walichelewa.
Ndio.
Yaani kukawa na hizo lawama kwamba hawa jamaa wanakula hela za serikali bure, hawafanyi kazi, unawaita wanakuja baada ya muda.
Bure.
Ili nyinyi sasa unasema kwamba ushauri wenu kwa wananchi kwamba sio nyinyi ambao mnachelewa labda kwenye tukio ama sio nyinyi, utetezi wako labda kwa kuwashauri zaidi wananchi ni nini?
Mara nyingi sio sisi. Ushauri wangu wa kwanza kwa wananchi, kwanza wawe wanatoa taarifa na kuelekeza sehemu husika ya tukio. Yaani kwa mtu anakupigia simu anakuambia kuna tukio Kanyenye, kaacha. Sasa Kanyenye iko kubwa brother. Kubwa mno.
Tunaangalia moshi.
Sasa moshi iko ofisini. Kweli sense of organ zipo na tumesomea hizo, lakini unaangalia. Sasa unaanza kufanya hivi, unapita barabara ya kwanza Kazima, unaenda, unarudi ya Jamhuri, unapita, ukitoka pale barabara ya shule unapita, umepita barabara ya Sikonge unaenda, yote ni Kanyenye. Mpaka kuja kuta tukio, maana yake sio chini ya dakika 30 umekuja umechelewa. Kwa hiyo ikitokea tukio wataje sehemu ambayo ni maarufu katika lile eneo, kwamba kama kuna msikiti, kuna kanisa, kuna soko, kuna huduma yoyote ya kijamii inafanyikana pale, au kuna mtu maarufu, mzee maarufu, mzee Faustini, watuambie. Kwa hiyo moja kwa moja unafika kwenye tukio kwa bana, kwa mzee Faustini ni wapi? Pita hapo na mbaya zaidi au nzuri, wakiamua kusogea, kaa kwenye junction, tuambie tu hivi. Yaani tukifika mtu afanyia hivi labda kwamba anatuelekee huku, inakuwa ni nafuu kidogo. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, taarifa zije kwa wakati, wasilaumu bure, taarifa zije kwa wakati, tufanye kazi kwa wakati. Lakini lingine, hii mitungi ya kuzimia moto tuinunue, tuwe nayo majumbani. Tuwe nayo majumbani kwetu, tuinunue, tuwe nayo majumbani. Itatusaidia sana. Lakini la mwisho kabisa ni matumizi ya namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114, namba ya bure, lakini kwa majukumu haya ambayo nimeyataja hapa kwenye kipindi chetu.
Ni 114.
14 ndio.
Kwa hiyo ukipiga ni masaa yote.
Ni masaa 24 unapata.
Unaweza ukapiga, kuna wale wengine unapiga simu haipatikani.
Wanachezea. Au wanachezea, unakuta wananchi wengine anachezea tu.
Nawasalimia.
Nasalimia. Na mwingine anashika line kabisa, yani hazungumzi, ameshika line. Sasa wewe unabidi ubaki kumbe halo, halo, afu wewe unaunguliwa.
Namba inaingia, piga t t t, inakata kwa sababu kuna mtu ameshika nini? Line. Na hujui ana shida gani, yuko kimya.
Lazima nipo nilikuwa nawachangamsha zimamoto. Kwa nawachangamsha hapo, anakata simu anawaambia ndugu zake nilikuwa nawachangamsha.
Changamoto za moto.
Bwana, tunahitimisha hivyo kwa siku hii ya leo ndani ya mjadala. Asante kwa kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Namsikiliza hapa Koplo Stefano Kombo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Amezungumza mengi kuhusiana na hiki ambacho lawama ambazo amekuwa akizipokea kwamba hawafiki kwa wakati na wakifika kwa wakati basi gari lao linakuwa kwenye maji ni manjekeka mtupu. Lakini nafikiri umefahamu nini ambacho huwa kinatokea na nini changamoto ambayo wako nayo ambayo huwa inawasibu pindi majanga haya yanapofika kwao. Lakini cha msingi zaidi kasisitiza taarifa ni ya muhimu pindi tu unapoona labda dalili za moto na nini, kabla hujaanza kupambana nao wewe mwenyewe.